Mheshimiwa Rais alikuwa anatuhadaa. Kwa hiyo rais akataka kwanza awe na kipindi cha kutosumbuliwa ili aweze kuishika nchi, ili aweze kuvishika vyombo. Kwa hiyo wapinzani akatuhadaa ili tupunguze makashikashi. Akaleta falsafa yake ya maridhiano kwamba anataka kuifungua nchi. Kumbe moyoni mwake anajua kwamba hapa alikuwa anatupotezea muda tu. Kwa hiyo majibu tumeyapata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa tunafanyeje? Tushapata ushahidi. Na sasa hivi hata baadhi ya mambo ambayo hapa katikati yalitulia kidogo yameanza kurudi kwa kasi. Kwa hiyo lile dola ni kama linakunjua makucha yake. Sasa hivi utaratibu wa kuwabambikia kesi viongozi na wanaharakati umerudi tena. Hapa ninapozungumza na nyinyi Rufiji, aliyekuwa katibu mkuu hapa ninapozungumza na nyinyi Rufiji, aliyekuwa katibu mkuu wa chama cha Chadema, aliyekuwa katibu wa baraza la maaskofu TEC, Dr. Wilbrod Slaa amekamatwa, yuko ndani, dhamana hapewi, na leo ni siku ya 28 anashikiliwa. Mnajua kwa nini hapewi dhamana? Ni kwa sababu ule utaratibu wa kutumia polisi, wa kutumia kuwaweka watu mahabusu, kuwabambikia kesi ili kuwakomoa umeanza kurejea Tanzania. Miaka miwili iliyopita hapo katikati haya mambo yalipungua. Kupitia lile la Slaa, rais anatuma ujumbe kwamba yoyote ataibuka, yeyote atasimama, ile silaha ya kubambikia kesi, ile silaha ya kumweka mtu ndani kwa muda ambao ataamua yeye na serikali yake, sasa wananoa makali ya kisu na wako tayari kuitumia. Hayo ndio maridhiano hayo.